Tokea uanze kula hizi dawa mpaka leo ni mwaka mingapi?
2017.
17. Uligundulika hospitali gani?
Indimanda.
Ndumanda. Okay. Tokea uanze kula dawa mpaka leo umebadilisha dawa mara ngapi?
Hizo hizo.
Hizo hizo. Hawajakubadilishia aina nyingine ya dawa.
Hajabadilisha.
Mwenendo wa virus wako ulikuwa unakwendaje?
Ni mpaka sasa hivi hakuna.
Si ndio? Hakuna tokea unapoanza kula mpaka
Walianza walikuwa kama 100, afu wakaja sijui 150, afu wakaja hamna hamna.
hamna kwa miaka mingapi?
Hawasomi. Huu mwaka sasa watatu.
Miaka 3 haisomi.
Haisomi.
Ilianza kusoma mwaka gani?
Hiyo hiyo 2017.
18, 19, 20, 21, 22.
Huu bado sijacheki 23.
Moja cheki, 23.
Kama miaka miwili.
Kwa miaka 2. Kwa ufahamu wako wewe, ukikaa nyumbani hivi vipi, unaona dawa zao ulikuwa unatumia vizuri kwa upasavyo? Vizuri. Changamoto gani ambayo unaweza kuizungumzia ambayo ulikutana nayo huko?
Sijapata changamoto.
Hujapata changamoto. Faida gani ambayo unaweza kuzungumzia ambayo uliipata huko?
Yaani faida tuseme nimekuwa si umwiumwi.
Umekuwa humuoni.
Kabisa. Toka nimeanza sijawahi umwa chochote.
Hujawahi kuona. Kilichokufanya ugundue kama wewe positive ni nini?
Niliumwa vidonda vya tumbo.
Unaumwa vidonda vya tumbo. Okay.
Kwa hiyo wakawa wameniingizia ile mipira huku. Alafu nikawa kama niko dhaifu kidogo. Nikasema
Kilo zako zilikuwa ngapi wakati unahisi uko dhaifu?
nyingi tu, tena zilikuwa nyingi kama 100 na kitu, 104.
104.
Lakini nikaambiwa nipunguze sasa miguu ilikuwa inavimba
Ilikuwa inavimba. Ukapunguza mpaka kilo ngapi?
mpaka 90.
Mpaka 90. Okay. Kwa 90 miguu ikaacha kuvimba.
Haivimbi tena.
Haivimbi tena. Tokea uanze kula dawa, umeanza kula dawa ukiwa na kilo ngapi?
Ilikuwa kwenye 90, 92.
90, 92. Hadi leo ni miaka mingapi ambayo wewe unaamini umekula dawa kwa upasavyo?
18, 19, 20, 21, 22, 23, huu wa tano.
Huu mwaka wa 5 ambao umekunywa dawa ipasavyo. Kilo zako ziliongezeka ngapi baada ya pale hadi leo kwa miaka 5?
Nimeziweka ziwe, nimeambiwa zisipande kwa sababu zikipanda sio nzuri wala zisipungue. Kwa hiyo ziko mpaka sasa hivi na 90.
Kwa hiyo ina maana tokea uanze kula dawa kwa miaka 5 haijaongezeka hata kilo moja.
Ziliongezeka kama ndo zikafika mpaka 104.
Twende taratibu. Kabla hujala dawa ulikuwa una kilo ngapi?
Zilikuwa kama 89 hivi 90. Alafu zikapanda mpaka 104 baada ya kuanza kunywa dawa. Kuacha nikaambiwa nipunguze zikafika 90, 92 na mpaka sasa ziko hivyo hivyo.
Ukaacha kula dawa.
Nikaacha yani miguu ili iache kuvimba.
Hebu twende taratibu unifahamu na mimi nikuelewe vizuri. Kabla hujala dawa ulipima ulikutwa na kilo ngapi
Kama 80 na kitu, 89, 87.
wakati hujaanza kula ARV?
Sijaanza
Okay. Kwa mwaka mmoja wakati unatumia ARV kilo ziliongezeka ngapi?
mpaka 104.
Kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja na nikawa nikienda kupima nakuta hapa hapo, yani kipungua labda moja au mbili.
Okay. Kitu gani kilikufanya upunguze mpaka ifike 90 na njia ipi ulitumia mpaka kufika kilo 90?
Kupunguza kula mboga mboga sana za matunda na kufanya mazoezi.
Nafanya mazoezi. Kwa kilo zikashuka mpaka 90.
Mpaka 90, 92, yani ndo mpaka hata sasa hivyo hivyo.
90.
Zipo hivyo hivyo 90.
Kwa hiyo sio dawa zilizoshusha kilo wala sio dawa zilizozidisha kilo. Ni mazoezi.
Sababu dawa nilivyokula zikawa nakula zaidi. Yani nilivyoanza kunywa dawa nikawa nasikia hamu ya kula zaidi. Ndio kilo zikapanda.
Okay.
Ukafanya mazoezi kilo zikarudi mpaka 92.
Mpaka sasa nafanya mazoezi.
Unafanya mazoezi. Kwa kilo zako ziko pale pale 92, 91, 92, 91.
Hivyo pale 90, hivyo hivyo 91, 90, hivyo hivyo.
Okay. Sawa sawa. Hadi leo dawa aliyokupa Msigwa ni siku ngapi umeitumia?
Siku 7.
Siku 7. Tofauti ya miaka 5 ya kula dawa ulizokuwa unakula, tofauti ya siku 7 ni unaona tofauti gani ya miaka mingi na siku 7?
Yaani utofauti bado sijauona sana kwa sababu nilivyokunywa siku ya kwanza ya pili nimechoka. Siku ya tatu sasa naona ni kawaida, isipokuwa natakiwa ninywe maji mengi, nisipokunywa maji nasikia kama mwili unakuwa unachemka, yani kama napata ehe. Na
Huoni tofauti yoyote angalau moja ya siku 7, angalau moja ya miaka 5?
tofauti ni yani ni muda mchache.
Ni muda mchache.
Ehe,
Muda mchache unamaanisha nini?
yaani miaka mingapi si mingi, siku 7 si ni siku chache kunywa.
Sasa ndio nataka kuona tofauti ya siku 7, tofauti ya miaka 5.
Eh,
Yaani mwili wako wa miaka 5, mwili wako wa siku 7.
eh, eh.
Unauelezeaje?
Swali gumu hilo.
Swali gumu.
Kwa sababu sijui nisemeje. Kwa sababu hizi siku 7 nimekuwa yani, kwa sababu ile miaka 5 nakunywa tu mara moja, kama ni asubuhi asubuhi. Lakini hii nimekuwa yani lazima niendane na muda. Kama ni saa 2 nikumbuke ninywe saa 2, kama saa 8 saa 8. Na dawa ziko tofauti. Kuna nyingine saa 3 saa 3, saa 9 saa 9. Ina maana
Mimi nazungumzia mwili wako, sijaanza kuzungumzia dawa.
mwili.
Mwili wako ukiutizama, nimekunywa dawa miaka 5.
Mwili niko eh, eh,
Sawa? Nimekunywa dawa wiki moja. Mwili wako si unaujua?
lakini naona kawaida tu, tofauti nimekuwa nimechoka. Yaani hizi naona kama zina nguvu zaidi.
Kuna nguvu fulani unaipata mwilini.
Nimeipata Kama zina nguvu.
Kwa nini umeamua kutumia dawa ya Msigwa wakati kuna dawa za bure?
Niliona clip yako na watu wengi walifanikiwa na kutoka kwenye kunywa dawa muda wote wa maisha yao.
Kwa unapenda uondokane na kunywa dawa muda maisha.
Na hiyo maanake inakuwa yani
Haya, siku 7, tizama kipimo chako, uko kwenye hatua gani? Mistari ni miwili, ni mmoja.
ni mmoja
Akiwa mmoja anakuwa amepona, anakuwa bado hajapona.
anakuwa amepona.
Anakuwa amepona.
Anakuwa negative.
Na kwa hiyo ni negative. Haya, sasa mimi nitakupima tena wiki 7 zijazo.
Ndio.
Nikipata hii negative kama hii, basi nitakuwa sasa inabidi tuonane mara moja kwa mwezi.
Sawa.
Itakuwa hakuna haja ya kuonana kwa kila wiki.
Kwa kila wiki.
Mara moja kwa mwezi ili tuendelee kufanya.
Asante.
Lakini sasa nitoe angalizo, ni ushauri, ukiona unakufaa utauchukua, ukiona unakufai utauacha.
Ndio. Ndio.
Ikishatokea hali hii, jizuie kipindi kirefu kama miezi 3 bila kuwa na mahusiano.
Mume wangu hayupo. Hata mwaka nakaa. Mpaka hapa nilipo nina mwaka zaidi.
Basi vizuri. Tutapata mafanikio mazuri zaidi kuliko haya tuliyopata. Kwa sababu tutakuwa tumezuia kupokea, lakini vile vile tutaendelea kuisafisha damu ambayo haina taarifa mpya.
Asante. Sawa.
Haina taarifa mpya. Haina taarifa mpya. Lakini vile vile kwa mujibu wa imani yako, kwa mshukuru Mungu, kwa hapa tulipofika
Amen. Alhamdulillah.
si padogo.
Nashukuru.
Ile dhana ukimwi hautibiki, nafikiri kichwani mwako unaanza kuondoka.
Umetoka. Okay. Ukiwa unaelezea lakini vile ulivyokuwa na uhakika, yaani hata mimi mwenyewe sema nenda.
Basi
Asante.
ungemtumia,
Ngoja nipige picha.
upige picha umtumie
Nitumie
ili naye
afarijike.
afarijike.
Nataka klipu kwa dakika 5 nirekodie unitumie.